Kiwe na mbinu za kutatua, hata kama ni kule consensus ya kufukua nayo ama kuenda kwa komiti ambayo itatoa. Na vyama vingi ulivyoona vimesema hata watu wengine warudie katika maeneo fulani.
Ni kitu kizuri kama unavyosema, lakini kuna madai katika vyama vyote kwamba kuna ufisadi ndani ya vyama.
Yes.
Hata ukijaribu kutatua matatizo kiasi gani, ule ufisadi uliojikita bado unaonyesha makali yake. Sasa hapa ndipo panakuwa na tatizo. Sasa sijui Okango, unasemaje kuhusiana na hili swala? Kwa sababu inasemekana kwamba wale maafisa wakuu katika vyama vya kisiasa wana ushawishi mkubwa. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, ima kupitia ushawishi wa kihali au ushawishi wa kimali, unakuta mtu mwingine anapewa cheti ambacho labda kilistahili kupewa mtu mwingine.
Mimi nitazungumzia KANU kwa sababu hicho ndicho chama changu ambacho naweza kuzungumzia kwa hakika, kwa sababu sisi sheria zetu za chama zinasema kwamba kabla mtu yote ashiriki katika uteuzi au nominations, lazima awakilishe au stakabadhi fulani apeleke pale ambazo zinaonyesha yeye kwanza ni mwanachama halisi, kisha kuna ile fomu ambayo anajaza kuhakikisha kwamba yeye atakubaliana na matokeo. Lakini ukitazama
Atakubaliana na matokeo yoyote yale au matokeo ya haki,
matokeo yaliyofuata kanuni za chama na kanuni za demokrasia. Na unajua wakati watu wanashiriki katika nomination kuna mambo mawili, aidha utapoteza au utashinda. Na umeona, unajua ni siasa.
pata potea.
Mara nyingi wale ambao wanapoteza wanalalamika, lakini katika sheria kuna zile mfumo za kufuata za kindani kuhakikisha kwamba yale malalamiko yametatuliwa kwa ndani ya chama kwanza, jinsi alivyosema, kwa sababu sheria inasema kwamba lazima muonyeshe kwamba mmejaribu kuyatatua kindani kwanza kabla muende katika Political Party Dispute Tribunal. Haya ndio tunafuata. Pili, nikikujibu moja kwa moja, watu wako tofauti. Kuna wale ambao wako na ushawishi mkubwa katika chama na kuna wale hawana ushawishi, kuna wale wako na pesa, kuna wale hawana pesa. Lakini ukitazama vizuri, bodi ya uchaguzi ya chama wanapochukua hatamu wanaapa. Kweli uongo?
Kweli kabisa.
Wanaapa na wanasema kwamba tutaitumikia kwa haki bila kupendelea upande wowote. Kwa hivyo ni jukumu lao wao wenyewe kuhakikisha kwamba wafuate zile kanuni ambazo zimewekwa na washiriki au washirikiana na wanachama vile vile inavyotakikana. Pili, malalamiko yametokea kwamba kuna wale pengine ambao kwa sababu ya ushawishi wao, pengine kwa sababu ya wamekuwa wanachama kwa muda mrefu hawafai kupitia mchujo. Na ni kweli, kwa sababu nitakupa mfano. Sisi kama wanakanu kuna yule SG wetu, katibu mkuu Nick Salat, ambaye amesimamia chama kwa muda mrefu, amekuwa mwaminifu kwa chama, ametekeleza jukumu zake, amelipa zile pesa ambazo zinafaa zilipwe. Je, ikiwa hakuna mtu yote ambaye anashindana naye katika eneo bunge ya Bomet East, ni kwa nini tumpeleke katika mchujo? Na yeye ameonyesha kwamba yeye mwenyewe ni mwanachama, ashalipa, ameamini chama, ameamini uongozi.
Sasa
Kwa hivyo ikipitia hapo hatuwezi kumpeleka katika mchujo, lakini wale ambao wanatazama nje wanaona pengine yeye amependelewa. La. Pili, kuna wale vijana ambao pia wameonyesha kwamba wanataka uongozi, na katika chama chetu kuna pesa ambazo lazima zilipwe. Lakini ikiwa wewe ni kijana, sheria za Kenya zinasema kwamba ikiwa wewe umri wako ni chini ya 35, kuanzia 18 hadi 35 wewe ni kijana, basi zile pesa zimepunguzwa kidogo. Wale ambao wanatazama kwa nje wanasema pengine kuna ufisadi, wanapendelewa. La, sisi katika chama cha KANU tunafuata kanuni zilizowekwa na tunaamini kwamba yeyote ambaye alikuwa katika ofisi kushughulikia wanachama basi ataukitekeleza kwa uadilifu ilivyotakikana na kufuatia sheria za Kenya.